Kwa hiyo uadilifu unanipa mimi kusimamia vyema dhamana niliyobeba. Hapa kitu ambacho tunachokiangalia ni kusimamia vyema. Vyema ndio tunachokusimamia, mtu anasimamia, lakini nasimamia vyema. Kule nyuma tumetoka kuangalia kutenda kwa usahihi, lakini sasa tunakuja kuangalia kusimamia vyema dhamana niliyobeba. Nasimamiaje vyema dhamana ambayo nimeibeba? Kusimamia vyema ni pale mahali ambapo ninahakikisha ya kwamba kile nilichokibeba kiko kwenye ulinzi. Yaani mimi ndio nahusika kuwa mlinzi. Ulinzi na pia katika utendaji. Utendaji. Kwa mfano, tukizungumza habari ya utendaji, hivi mnaona ama naandika nini ndogo ndogo hapa? Mnaona? Okay. Kwa tukizungumza habari ya utendaji, tunazungumza kwa mfano sasa mimi, na nitoe mfano sasa mimi nimebeba dhamana. Unaona? Ile dhamana ambayo nimeibeba, Mungu ananipa watu wa kutenda kazi na mimi. Yaani watenda kazi pamoja na mimi sasa tunaingia kazini. Lakini mwenye dira ni mimi. Sasa natoa mfano. Yaani wacha tu nitoe mfano wa Musa. Musa ambaye alibebeshwa dhamana, yeye ndo alikuwa ana dira ya wapi Israeli wanaenda. Israeli wanajua wanaenda Kanaani. Lakini nani alikuwa anasema na Mungu? Si ni Musa. Kwa hiyo Israeli walikuwa wanapokea kutoka kwa Musa, ndio wakawa wanaenda. Sasa Musa tunaona aliposhindwa kusimamia vyema ile dhamana, kuna vitu vingi ambavyo vilitendeka pale. Ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 25 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, inasema habari fulani hapa ambayo ndio itatupatia sisi kuona maana ya kutenda vyema, kusimamia vyema, sorry, tunamaanisha nini? Hesabu 25 mstari wa kwanza nimeandika pale. Hesabu 25 nitasoma mstari wa kwanza na kuendelea. Anasema, basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula wakaisujudu hiyo miungu yao. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori, hasira ya Bwana zikawaka juu ya Israeli. Hapa sasa tunaona hapa tukiona tunaona ni habari za taifa la Israeli. Lakini sasa sisi tunamtafuta aliyebeba dhamana ya Israeli. Ndio tunayemtafuta, kwa sababu wakati hawa wanaalikwa kwenda huko walikatazwa. Wakati Israeli wanasafiri walikatazwa wasishirikiane na Wamoabu, Wahiti, Waperizi. Yaani kuna watu ama makabila ama mataifa waliambiwa msishirikiane nao. Sasa kwa sababu wanaabudu miungu. Na hiyo ndio sasa mfano wetu wa wokovu. Ukiona kwamba tunasema kwamba huko hebu achana nako, hiki achana nako, ni sawa sawa tunawafananisha na hawa Waperizi na hawa Wamoabu na Wahiti na kadhalika. Kwamba unakuta matendo yao ni ya giza na sisi tuko ndani ya wokovu. Kwa hiyo Biblia ndio imekataza, sio mimi nasema. Biblia ndio imekataza, Bwana ametukataza. Na Biblia inasema kwamba amesema tokeni kati yao mkatengwe nao. Kwa sababu nuru na giza haviwezi kuchangamana. Kwa hiyo kama matendo yao na maisha yao yako kwenye giza na sisi tuko kwenye nuru, ina maana hatuwezi kuchangamana. Na kwa sababu hatuwezi kuchangamana, mimi naomba kuanzia kesho hii niekeni hapo chini. Na unajua kama ni darasa naona nikiwa karibu inakuwa vizuri zaidi. Huku naona kama nimekaa kuhubiri hubiri sana. Nirudishe huko chini. Hata na blackboard tuirudishe huko kesho. Kwa hiyo sasa kuchangamana na wale wanaotenda maovu Mungu huwa hapendi. Ndio hawa sasa wakaambiwa, lakini hawa wakaenda wakajichangamana nao. Tena wale wakawaalika wakaenda. Sasa ndio hiyo tunasema kwamba katika ulimwengu wa roho kuna kitu huwa kinafanyika. Unapoenda kujiungamanisha sasa na miungu ama na chochote ambacho hakihusu, yani chochote kilicho Nje ya wokovu, kwa maana msingi ule wa wokovu hapo ni kwamba umeenda kwenye miungu. Sasa hawa wakaingia wakachangamana na hao wa Midiani, wakachangamana nao, maana wale sasa waliwaalika hawa, twendeni jamani, kwani kuna shida gani? Jinsi mnakuja tu kutembelea, mnakuja tu kuangalia, twendeni. Kwa maana yake mpaka wakawaalika walisha. Biblia inasema mstari wa 4 kwamba kisha Bwana akamwambia Musa, watwae wakuu wote wa hao watu ukamtundikie Bwana watu hao mbele ya jua, ili kwamba hizo hasira kali za Bwana ziwaondokee Israeli. Sasa hapo unaona kwamba tunazungumza ama tunajifunza kuhusu kusimamia vyema dhamana uliyobeba. Hao ambaye Mungu anamwambia Musa aende akawatwae akawatundike juani, ina maana hiyo ni adhabu ya kifo Mungu ameitoa, wanaenda kuuawa. Ni wakina nani hao? Unajua ni wale wazee ambao Musa aliwachagua wa kusimamia Israeli kwa mafungu ya 50 50, kwamba sasa dhamana aliyokuwa amebeba ya Waisraeli wote kuwasikiliza akaiachilia kwa wale wazee sasa. Kwa hiyo wale ndio wakawa wamebeba hiyo dhamana ambayo tunayosema sasa. Kwa hiyo Musa akabaki kwamba yale mambo makubwa makubwa wanapoleta matatizo yao yakawa wale hawana uwezo wa kuyamaliza, kama nilivyosema asubuhi, mchungaji akiwa hilo haliwezi analileta kwangu, unaona. Kwa tunaangalia namna gani ya kuweza kuliangalia, kulitatua, ili mradi kwamba kitu kitengenezeke, suluhisho ipatikane, kama ni ukombozi, kama ni uponyaji, kama ni nini, suluhu iweze kupatikana na maisha yaweze kuendelea na watu waweze kuendelea. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa kwa hapo. Kwa hiyo Musa yeye akabaki anasikiliza yale mambo magumu magumu mazito na kuyafanya yale mambo mengine. Maana mara nyingi yuko mlimani kwenda kumsikiliza Bwana. Bwana anatoa maagizo haya, mara anamwambia sema na Israeli hiki, sema na. Kwa hiyo sasa akabaki na yale mambo ambayo ndio mazito. Lakini hawa sasa waliobebeshwa dhamana walishindwa kuisimamia ile dhamana vyema. Maana hawa waliokwenda kule kujiungamanisha na Baali Peori ni watu kati ya yale mafungu yao, kwa maana kwamba kuna ulegevu ulitokea mahali. Kama vile sasa mchungaji na nafasi ambayo alionayo, alafu yeye alegeze kamba, vitu vya ajabu ajabu vianze kutendeka ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ambavyo ilivyokuwa kwa hawa. Kwa hiyo unakuta ndio Mungu akasema sasa, Bwana, hasira yangu imewaka sana kwa taifa la Israeli, lakini hasira yangu ili iweze kupungua, nichukulie hao viongozi wao, hao ndio mimi nitawaadhibu, ukamtundikie kwenye jua. Unaona? Kwa hiyo anasema ili hasira yake ipungue ama iondoke kwa Israeli. Sasa tunaona baadaye Musa akawachukua kweli, akaenda akawatundika. Mungu akishasema hakuna mjadala. Mungu wakati ule sasa hivi sisi tunacheza na Mungu kwa sababu tuna neema ile ya kutubu, ndio watu wanacheza na Mungu. Lakini nayo pia ina athari yake, tutaiona huko mbele. Basi Musa akawaambia waamuzi wa Israeli, waueni kila mtu watu wake waliojiungamanisha na Baali Peori. Sasa lile kundi lililoenda kule kwenye ibada ile ya sanamu ya miungu, walitafuta sasa viongozi wao. Ndio Musa akasema wauawe, kwa sababu wameshindwa kusimamia vyema dhamana waliokuwa wamepewa. Kwa hiyo pale ndio tunasema kwenye utendaji na kwenye ulinzi, kwamba wao ndio walifanyika kama walinzi kwa taifa la Israeli na hawakuwalinda. Kwa hiyo wakaenda kule, wao ndio walifanyika, walikuwa ni watendaji kuhakikisha kwamba jukumu lao ni kuwasema na wao, kuwashauri, kuwasaidia, kuwafundisha ili wasije wakaenda wakajichangamana na wao. Ilikuwa ni kazi. Nisema ndio walikuwa wachungaji. Unaona? Yaani kwa sura ya leo nasema walikuwa ni wachungaji, kwamba wao sasa ndio wanakaa na yale makundi haya, ibada yetu ni siku fulani na fulani na fulani, ndio wanawafundisha neno ambalo litawasaidia wasiende kufanya uharibifu. Lakini waliposhindwa walichukuliwa wao wakaenda wakauawa. Sasa unaona, kubeba dhamana yoyote ile ni kitu ambacho mtu anatakiwa kuwa makini sana, kwamba mimi nimekukabidhi amini madhabahu hii, mathalan nakukabidhi madhabahu, wewe ndio utakayesimamia. Hakikisha kama ni usafi imekaa vizuri, hakikisha kwenye kama ni sifa ni kuabudu, yani hakikisha hiki na hiki, hakikisha chombo cha sadaka kimekaa, hakikisha hiki kimekaa, hakikisha, yani unakuwa sasa unabebeshwa ile dhamana ya madhabahu. Alafu wewe sasa Usishughulike ukafanya varuvaru vile, ama unaita tu watu, ama unashangaa tu kila mtu anakuja anapanda hapo anafanya anachotaka. Kuna kupoteza ile control ya mahali pale. Atakayewajibishwa mbele za Mungu ni wewe. Uongo, kuzushi, kusingizia na kuropoka. Kusimamia vyema kauli. Hili ni shida tena, hili nalo lina ni tatizo kubwa. Hapa ninahitaji, yani nahitaji hata sijui niseme nini, lakini kusimamia kauli yako, yani kwa maana kwamba naweza mimi sasa kama kiongozi ama nimebeba dhamana, ile kauli ambayo niliyoisema sipaswi kuigeuka. Maana hiyo ndio tabia ya Mungu. Mungu ni mwadilifu. Ndio maana hata nyinyi pindukeni mnapopinduka huku duniani, pelekeni mnapotaka kupeleka, fikirini na kuona kwa jinsi yenu, lakini yeye tangu alipotangaza mwisho, tangu mwanzo, hana mpango wa kubadilisha wala kugeuka, inabaki pale pale. Ndio maana tunasema neno litasimama. Neno ni nini? Ni kilichotoka katika kinywa cha Bwana. Kwa maana yake ni kwamba ni uadilifu. Kwa hiyo Mungu ana adabu, sawa? Mungu ana adabu zake vizuri, kwa sababu ni mwadilifu. Swali linakuja, sisi tuliokosa adabu ni watoto wa nani? Sisi tunasema, si Biblia inatuambia kwamba kwenye Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, bali wote waliompokea amewapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu, si ndio? Sasa tunamwona Mungu hapo ana adabu. Sisi tuliompokea, tunasema tumempokea, ni wana wa nani? Kuna mtu anaweza akatoa jibu hapo? Ni wana wa nani? Kwa sababu yeye anasimamia kauli zake, sisi hatusimamii kauli zetu. Sisi ni wana wa nani? Simamia vyema kauli yako ni pale mahali ambapo jamani, eti wewe ndio unasimamia. Kwa mfano wewe ndio unasimamia kazi fulani, ama mimi niseme nasimamia, alafu leo hii nimekuja nimekaa na mchungaji nikasema hivi, kesho nikija hivi nageuka hivi, kesho kutwa hapana, nimekuwa sio uadilifu. Uadilifu ni kwamba jamani, nilisema hivi na kama ni kitu kinatakiwa kubadilishwa, lazima nijue ni kwa sababu gani inabidi tukibadilishe, ndio niweze kuridhia. Amen. Sio kwamba asubuhi nikiamka nasema hivi, jioni nasema hivi. Vile ninavyosema kwamba mara nyingi watu wengi wanafikiria kwamba Mungu anakurupuka. Labda alilala usiku akasema, nililala sana, basi asubuhi nikawa bado nina usingizi ndio nikasema vile. Hapana. Yeye Mungu akishasema amesema. Na neno lake ni amina na ni hakika, kwa sababu ni mwadilifu. Kwa hiyo anasimamia vyema kauli yake. Na ndio maana Biblia inatuambia, nimetafuta hiyo andiko sijui liko wapi. Biblia inatuambia kwamba maneno yetu yawe ndio ndio, kama ni hapana iwe ni hapana. Anakuwa anazungumzia hii sasa, tuwe waadilifu, tusimamie kauli zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe angalia jinsi ambavyo sisi ambao tunasema ni wana wa Mungu tumefeli hapo tena. Si unaona kwa tumefeli? Hapo kuna kufeli tena kwingine pale. Sasa ndio hiyo sasa unakuta wakati mwingine pale niliposema kwamba hii ndio kiwango sasa, hivi ni viwango tunavizungumzia, viwango vya kusudi ambavyo huduma tunatembea nao. Kwamba usifikiri tutakuja hapa na para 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 para. Ndio maana siku ya kwanza tulikuwa tunaongea pale, ukasema tu mtumishi, nikasema wewe sio mtumishi. Yaani una yamkini siku hiyo ulinishangaa. Inawezekana ulisema kwamba mama ni wa namna gani? Mbona naongea hivi, mbona hivi? Lakini mimi nilikuwa nasimamia hapo, umeona? Na kwa sababu nilijua kabisa kwamba kile ninachosema ndicho kilicho sahihi, na udhihirisho wake ndio ulikuja ukaja ukatokea. Kwa hiyo unasimamia kauli yako bila kuogopa na bila kujali, kwamba nikisema hiki inakuwa hivi. Na kama sasa, kwa sababu sisi ni wanadamu, Mungu ameshatangaza mwisho tangu mwanzo. Sasa sisi kwa sababu ni wanadamu, inapotokea kwamba ile kauli ambayo nilisema, mathalan nikisema kwamba na nataka labda darasa, nitoe tu mfano wa darasa, kwamba darasa Tutakuwa nalo mwezi wa 7 kuanzia tarehe fulani mpaka tarehe fulani, na nikatangaza. Napaswa kusimamia hiyo kauli inapotokea, kwa sababu kuna kuaga na sasa si tumepanga, unaweza ukashangaa kama wakati watu wamepanga mambo yao, corona ikaja, watu wakawekwa lockdown. Unaona, kuna vitu ambavyo unakuta vinatokea, ama labda nikaugua nikawa hicho nilichosema siwezi kufanya, ama ikatokea, yani kukatokea kitu ambacho kikasababisha, ina maana kitasababisha ambavyo kisifanyike. Ina maana lazima mimi niweze kujua ni namna gani nitakavyofuta kauli yangu. Yaani lazima nitoe kauli ya kufuta. Nisipotoa kauli ya kufuta, tayari naanguka kwenye kile kifungu. Mimi sio mwadilifu. Sasa kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu leo hii jamani, nitakuja saa fulani, nitakuja saa fulani. Kwanza lile somo la majeraha nafikiri nitakuja kulirudia lile somo, kwa sababu ndio limebeba mambo mengi tu ya hapa. Basi tukutane saa fulani, saa fulani nitakuwa nimeshakuja. Unaenda, unakutana na vizuizi. Unakuta kweli kabisa umekutana na vizuizi, wala sio makusudi wala nini. Wala ukumbuki, wala unasahau kwamba kuna mtu umemwambia utakuja saa fulani. Kwa hiyo yule mtu labda alikuwa atoke, labda alikuwa akafanya hiki, kwa hiyo haendi tena. Anakaa na kusubiri. Na wewe kule umekutana na mtu mwingine, mkakata kona, mkaanza kwenda na njia zingine. Yeye amekaa huko anakusubiri. Wewe sio mwadilifu. Wewe sio mwadilifu. Umebeba dhamana. Haya, wewe ndio unayesimamia labda uinjilisti. Alafu umewaambia watu wenzako tukutane saa fulani kwa ajili ya kwenda kwenye uinjilisti. Watu wameacha shughuli zao pale, wamekimbia, sawa sawa, tukutane saa 9 ama tukutane saa 8 ili tuweze kuomba pamoja, alafu twende ili saa 10 tuwe tumemaliza, ama tukutane saa 10, saa 11 tuwe tumemaliza, vyovyote vile. Haya, watu wameacha shughuli zao, wamekimbia, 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 wanakuja. Mmekubaliana saa 8, saa 8:30, wewe ambaye ndio ulisema watu waje hauonekani. Si ilishatokeaga kule siku zile, tukasema siku hiyo jioni tufanye maombi. Tena wewe ndio kwa umetoa hiyo kauli. Unakumbuka? Niitumie hiyo kama somo. Alafu tena wewe ndio ukapotea kabisa. Hamkuonekana nyote. Kwa hiyo mlifeli katika kiwango kile. Kwa hiyo ndio maana yangu hiyo kwamba kauli ambayo unayosema ni lazima uhakikishe kwamba unaisimamia vyema na kuitendea kazi. Maana hapo pamebeba nadhiri. Kwamba ukizungumzia nadhiri, wakati zile nilisema kwamba habari ya nadhiri sio pesa tu. Unaweza ukatoa kauli yako ambayo inakufunga. Si tulimuona Mungu alifungwa na kauli ya nadhiri ya kauli. Kwa hiyo kauli ukishasema ni kwamba tayari umeingia kwenye kifungo. Kwa hiyo unaposema kwamba nitafanya saa fulani, mimi unakuta kwa mfano hata juzi kuna mtu alikuwa amesema nitakutumia hela ya kuna kazi alimfanyia. Sasa mimi nikasahau alikuwa ameshanitumia ile kazi, nikasema ndio nikakumbuka juzi nikasema Mungu wangu, kumbe sijakutumia tena ile hela yako. Nitakutumia usiku. Sasa hiyo mimi sijui. Kumbe sina pesa hata kwenye M-Pesa, sina pesa kila mahali. Mimi sasa hata sijui kama pesa nishamaliza na sielewi. Sasa nahangaika, wewe nitumie, nasema mbona. Kwanza juzi hiyo nilisahau. Jana ndo nikasema hapana. Nife mimi niende jehanamu kwa sababu ya 20,000. Nikasema ngoja niende nikatoe hela. Najua nina hela. Nafika hakuna hela. M-Pesa hakuna hela. Kuna kadi fulani ya nini ya akaunti fulani zinakaga hela za mambo fulani fulani, kwamba ile yani kuna vitu kama najua hizo hela hazinihusu na zinataka kufanya vitu fulani naweka huko. Kwa sababu situmiagi account. Ngoja nikatoe tu pale naenda kuweka kadi na naambia ime expire. Benki yenyewe huko Kibaha hamna, ni mpaka mjini. Sasa mimi nafanya nini? Kwa hiyo nikabaki hewani. Narudije nyumbani, petroli sina. Sasa mimi nafanyaje? Unaona unajikuta kwenye mazingira kama haya. Kweli kabisa nilijikuta sina hiyo hela. Nilitaka kulipa lakini sina. Maeneo yote yale ambayo ningeweza kupata hela sikuwa nazo na sikupata. Sasa nikasema wacha nirudi zangu nyumbani. Ndio nimerudi zangu hapa nyumbani. Nikamtumia message, nikamwomba samahani. Nikamwambia naomba unisamehe. Nisiwe muongo. Nimeshindwa kutuma ile hela. Unaona sasa nimerudi kwake kwenda kumwambia. Siwezi tu nikajiamulia tu nikakaa kimya tu kwamba ngoja nifanye mipango mingine kisha kwa tayari ndio nitafanya. Hapana. Narudi kwake namwambia. Kwa hiyo waweza kuta labda alikuwa anasubiri hiyo hela, lakini hata kama alikuwa isubiri hiyo hela, napenda kutengeneza. Yaani sasa hapa tunapozungumzia hii kusimamia vyema dhamana ama kusimamia vyema Nasimamia vyema kauli yangu, labda sio labda inahusu mtu ambaye labda nimetoa kauli kwake ama watu. Kwa maana hiyo natakiwa kurudi kwake kwenda kutengeneza ama kurekebisha ama kutoa sababu kwa nini. Kama ilikuwa wakati haujafika, nampa hiyo sababu kumwambia kwamba sitaweza kwa sababu hii na hii na hii. Na kama ule muda umepita, kwanza naanza na samahani, naomba unisamehe kwa sababu muda ushapita, kwa hiyo mimi ni mkosa sasa. Wakati muda haujapita, haujafika, mimi sina kosa. Ni kwamba nampa tu taarifa kwamba kile ambacho tulichokubaliana sitaweza kukifanya kwa sababu kuna labda dharura nimepata, kuna hiki na hiki. Kwa hiyo naye atanielewa. Lakini ikishafika kwamba ule muda umepita, tayari nimeshaingia kwenye hatia, nimeanza kuhesabiwa hatia. Na ninapoanza ni kama vile unaambiwa kwamba ulipe deni hili kabla ya saa 12 kesho jioni. Ikifika saa 12 kesho jioni unaanza kudaiwa nini? Riba. Tunaanza kuhesabu riba. Sasa mimi nitakapoenda kutoa taarifa kama kuna tatizo kabla ya saa 12, nitakuwa nimefanya vyema kwa sababu bado nakuwa niko salama, kwa sababu sijaanza kufikia kwenye ile wakati wa makato. Kwa hiyo ninatoa taarifa yangu kwa huyu mtu ili yeye sasa ndo awe mwamuzi kwangu. Si ndo anayetakiwa nipeleke pesa kwake, ili aamue kwamba watanikata hiyo riba ama wataniambia kwa sababu umetoa taarifa mapema basi tutakukata nusu, sio riba nzima, ama tutakusamehe riba. Labda utuambie ni okay, sawa umesema imeshindikana hivyo kwa sababu hii na hii na hii. Wakati gani unafikiri unaweza ukalipa? Niwaambie. Wasema okay, tutakusubiri mpaka siku hiyo. Kwa hiyo inabaki maamuzi ya huyo, lakini lazima taarifa iende kwake. Mimi siwezi kukaa tu kusema hivi na hivi na hivi na hivi. Unaona kwamba siendi mimi sina. Na kama nimechelewa kulipa, ninapoenda kukutana na mtu huyu ama watu hawa, kitu cha kwanza lazima nitangulie samahani kabla sijaanza kutoa maelezo, kwa sababu ninapoanza kutoa maelezo ina maana nimejihesabia haki katika kutokwenda kwangu. Sijui kama unanielewa. Ina maana bado niko kwenye makosa, hata kama nitakuja kusema samahani mwisho. Kuna kitu najifunza hapa. Hata kama mwisho nitakuja kusema naomba msamehe, lakini nilishajihesabia haki kwa sababu nilianza kutoa maelezo. Yale maelezo yalikuwa yamebeba kujitetea. Ndio maana unakuta kwamba mara nyingi, kwa mfano amini nishakuta nakwambia, yani huwa nakuondoa usitende hiyo dhambi. Kwa sababu unakuta mtu unaanza na mimi nakuuliza kwa nini unaanza kuanza kujitetea. Na mimi siangalii kwa nini hujafanya, ninaangalia ule muda ulitakiwa kufanya, hukufanya. Kwa hiyo kitu ambacho nakitegemea kusikia kutoka kwako ni kwamba samahani kwanza. Ninapokuwa sisikii samahani naanza kuniletea story, ndio huwa nakukatiza, sitaki hata kusikiliza, kwa sababu unajihesabia haki wakati wewe ni mkosa. Umeona? Unajihesabia haki wakati wewe ni mkosa. Kwa hiyo maelezo yako ya kwa nini haujafanya yaje mwisho, ndipo sasa nikusikilize. Lakini kwanza uiondoe ile hatia inayokukabili kwa kuomba msamaha. Kama ni kwa Mungu unatangulia kuomba msamaha. Kama ni kwa mwanadamu unatangulia kuomba msamaha na umwambie na Mungu nisamehe, maana katika hili nimehesabiwa hatia. Ndio uanze kumwambia. Mimi nasema tu na Mungu nisamehe bure, nisamehe bure. Alafu ndo naanza kutoa maelezo yangu kwamba jamani ni hiki na hiki na hiki kilichotokea, kwa hiyo mnisamehe. Mimi huwa kuna kitu napenda, huwa sitaki kutoa kama sijajifunga kwenye muda, niko huru. Unajua kuna ile kusema kwamba saa fulani nitafanya hivi, siku fulani nitafanya hivi. Lakini kama sijajifunga, kwa mfano nasema kwamba nitakupa hela, ngoja nashughulikia hela, ikishakuwa tayari nitakupa. Sijajifunga hapo kwamba lini nakupa. Inaweza ikawa baada ya mwezi, inaweza ikawa baada ya siku, inaweza ikawa baada ya wiki. Kwa hiyo pale nakuwa bado mimi sijajifunga, ila muda unapopita sana pia nao inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo kitu ambacho natakiwa tu labda kumwambia huyo mtu kwa hali anayokuwa ni kumwambia tu kwamba kwa kweli hali yangu haijakaa sawa. Nafahamu, lakini hali yangu haijakaa sawa. Hali ikikaa sawa utaniona. Umeona? Anaridhia na Bwana naye anakusamehe. Sasa hii nimezungumza upande wa mtu kwamba unayatengeneza hayo upande wa mtu, lakini pia hata kama sio kwa ajili ya mtu huyo, bado una hatia mbele za Mungu. Unakuwa umebeba hatia mbele za Mungu. Hata kama huyu mtu labda uliyemdanganya kwamba utakuja hukuja, utampa hukumpa, bado una hatia mbele za Mungu. Kwa maana hiyo ina maana kwamba lazima utengeneze na Mungu. Kwa hiyo hata kama mtu yeye amekuwa ajali, lakini kwa Mungu Unahesabiwa hatia, na hiyo hatia unayohesabiwa na Mungu ndio hiyo itakayokupeleka jehanamu. Sasa Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba kusimamia vyema kauli yako ni muhimu sana. Kwa hiyo kuna kusimamia kauli yako, kama ni ndio iwe ndio, kama ni hapana iwe hapana, na kuzingatia sana yale unayosema. Kama umebeba dhamana, unabeba dhamana, saa fulani nitakuwa tumekuja, nitaendesha hiki na hiki na hiki, alafu unaenda unakuja muda wako wewe mwenyewe unafanya, inakuwa haipendezi kwa kweli. Na sio kwamba haipendezi tu, ni makosa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana.